Naam, hujambo mtazamaji na mfuatiliaji wa Serengeti TV na serengetitv.com. Bila shaka naamini uko vyema na hii ni Januari na hii leo naweza kusema hii ni ya tofauti kabisa na hii ni Serengeti TV. Lengo ni kukuhabarisha kwa nini tunatembea katika jamii ili uweze kuyafahamu ni yapi yanayoendelea kujiri katika jamii, lakini pia tunazungumza na viongozi, madiwani, viongozi katika kata, viongozi katika vijiji ili kuyafahamu ni yapi ambayo wanaendelea kuyaboresha na kuyatekeleza. Lengo ni kujenga Tanzania moja. Mimi ni Prince Emma, lakini pia hapa nipo katika kata ya uwanja wa ndege wilayani Serengeti. Ni moja ya kata ambayo inajenga wilaya ya Serengeti. Tutazungumza na mheshimiwa diwani katika kata hii, tutazungumza hasa kuhusu eneo tulilopo ni uwanja wa ndege, wengi wanasema airport. Huu ni uwanja wa ndege ambao upo katika matarajio ya hivi karibuni tu kuboreshwa na kuanza kutumika. Ndio tutakaozungumzia hasa kufahamu mkakati ni upi, lakini pia ni nini kinaendelea ili kuboreshwa na kuanza kutumika rasmi kabisa. Kama unavyoona eneo ni tambarare, eneo limewekwa rasmi kabisa na serikali ili iweze kutumika. Endelea kufuatilia Serengeti TV na serengetitv.com kuyafahamu mengi yanayojiri katika jamii zetu na Tanzania kwa ujumla. Huyu ndiye diwani ambaye hawezi kutueleza ni nini kinachoendelea katika uwanja huu wa ndege. Wazungu wanasema airport. Hapa tutakuwa tunashuka na wageni wako kutoka maeneo ya nje ya nchi, Kenya, Uganda, Amerika. Unashukia hapa hapa Serengeti kufahamu mengi, kutalii. Huu ni uwanja mkubwa sana kama unavyoona, eneo ni tambarare, eneo ni kubwa na limeandaliwa rasmi na serikali ili kuwekwa wakfu kwa ajili ya biashara hizo na kwa ajili ya usafiri wa anga. Huyu ndiye mheshimiwa diwani ambaye nitakuwa naye hapa uweze kumfahamu, lakini pia atakueleza mengi kuhusu mkakati unaoendelea hasa kuhusu uwanja huu wa ndege. Mheshimiwa, shikamoo.
Marhaba.
Habari za majukumu?
Asalamu, habari za majukumu na wewe?
Tunamshukuru Mungu. Habari za Januari mheshimiwa?
Njema, tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Naam, hii leo tumekutembelea Serengeti TV katika uwanja wa ndege hapa kata yako, na tukiwa tumefika eneo rasmi hili ambalo ni mmeliweka maalum kwa ajili ya kutengeneza uwanja wa ndege ambao tunaweza kusema kwamba ni kuboresha pia wilaya yetu na kwa lengo la kukuza pato la wilaya. Mheshimiwa diwani, labda tuzungumzie kabla hatujafikia kuzungumzia uwanja wa ndege, labda kulingana na kata yako ni nini kinaendelea, labda mambo yanaendaje katika kata yako mheshimiwa?
Kama ulivyosema mwandishi, kwanza niwashukuru kwa namna ya kipekee mnavyoweza kufikia wananchi na kugundua kinachoendelea. Kwenye kata ya uwanja wa ndege ni miongoni mwa kata 30 zinazojenga halmashauri ya wilaya Serengeti. Nizungumzie kata yangu ya uwanja wa ndege. Kata ya uwanja wa ndege ina shughuli mbalimbali za kijamii ambazo inazifanya kwa sasa. Kama mnavyofahamu, muda si mrefu mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha nyingi sana kwa ajili ya kujenga madarasa hususan katika maeneo ya sekondari. Kata yangu ni moja ya kata ambayo ilinufaika kupata zaidi ya milioni 160, ambapo tuna sekondari yetu mbili. Sekondari ya Serengeti ilipata milioni 80 kwa maana ya madarasa 4, na sekondari ya Ngarawani ilipata madarasa 4, na sasa madarasa yote yamekamilika kwa 100% na watoto tarehe 17 walianza kuyatumia. Kwa hivyo pongezi kubwa sana kwa serikali ya awamu ya 6 anayoiongoza mama yetu Samia Suluhu Hassan, na sisi wasaidizi wake tulioko huku chini tunamwambia tuko imara na tunasimamia kazi vizuri. Kwa hivyo aendelee kupiga kazi akijua wasaidizi wake huku tuko imara, kazi inapigwa na wananchi wanamkubali sana. Lakini tuna ujenzi wa zahanati pale Ngarawani, tumeshamaliza awamu ya awali ya msingi, lakini tuna zahanati yetu ya Burunga hapa maeneo ambalo tupo kwa sasa. Tuko kwenye hatua ya uwekaji wa magrili kwa maana ya madirisha. Ni ya muda mrefu, lakini ni kwamba kwa mwaka huu jambo ambalo la msingi sana na la muhimu la kuishukuru serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, kwenye bajeti iliyopita tumetenga milioni 50 kwa ajili ya kuja kuitengeneza hiyo zahanati ili iweze kutumika na kuwasaidia wananchi wa Burunga ambao wanatembea maili ndefu kwa ajili ya kutafuta huduma hiyo. Kwa hivyo kazi inaendelea. TARURA wanalima barabara. Ukienda kule Kiambai kulikuwa na barabara hazipitiki, sasa wamezibua barabara iko pale kilomita 2 inapitika, na mambo mengine yanaendelea na serikali iko kazini masaa 24 kwa ajili ya kuwasaidia wananchi.
Naam, shukrani sana Mheshimiwa diwani kata ya uwanja wa ndege. Amezungumza mengi hasa anayoendelea kuyapigania ili kuhakikisha kwamba anaweza kukuza na kufanya kile ambacho aliwaahidi wananchi kipindi anagombea cheo hicho cha udiwani. Na Mheshimiwa diwani, sasa turejee katika eneo tulilopo. Hii tuweza kusema kwamba ni eneo maalum kabisa kwa uwanja wa ndege. Lakini pia katika kuulizia, anaweza kusema kwamba katika kuzungumza na wenyeji wa maeneo haya, amesema eneo hili mlitenga kwa muda mrefu, lakini mpaka sasa hawaoni chochote kinaendelea, labda pengine cha kuwatia moyo kwamba sasa kazi inaenda. Labda kwako wewe unalizungumzaje Mheshimiwa diwani?
Ni kweli kwamba eneo lile lilitengwa mwaka 2006 2007 kwa nia njema kabisa ya kwamba tunajenga uwanja wa ndege. Baadaye taratibu za uwanja wa ndege ni ndefu. Kwa hivyo taratibu zimeendelea kufuatiliwa kwa kadiri taratibu zilivyo za ujenzi wa uwanja, lakini tuseme kwa kipindi hiki cha sasa nimeona mkuu wetu wa wilaya na mkurugenzi wetu kwa kweli wameweka juhudi na wameweka nia ya pamoja ya kuonyesha kabisa kwamba uwanja huu sasa uanze na ujengwe. Ukiangalia kwenye bajeti, kama ulikuwepo kwenye bajeti ya juzi ya baraza la madiwani, tulitenga kiasi cha fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa uwanja huu sasa unaanza rasmi. Lakini kama ulivyosikia taarifa kutoka kwa DC ni kwamba taratibu za ujenzi sasa zimefikia ngazi ya kitaifa, kwa maana ya makatibu wakuu kwa ajili ya kukaa na kupitisha taratibu zingine zote. Kwa hivyo hiyo ni hatua imefikiwa. Kwa hivyo muda si mrefu niwaambie wananchi na we mwenyewe kwamba muda si mrefu utaanza kuona mabadiliko katika uwanja huu.
Naam, shukrani sana Mheshimiwa diwani, umenena vyema, lakini pia umewatia moyo wa Tanzania wote, lakini pia wananchi na wakazi wa maeneo haya Serengeti. Mkae vyema, lakini mkae kwa matumaini kwamba muda sio mrefu sasa tunaanza kuona ndege zikishuka hapa Serengeti. Si kwamba tuna uwanja, hatuna uwanja, uwanja za ndege zipo nyingi, lakini pia hii ni moja ya uwanja mkubwa kabisa kimataifa ambao unaenda kujengwa hapa wilayani Serengeti, wilaya ya kiutalii kabisa hapa katika mkoa wa Mara. Na Mheshimiwa diwani, tunapozungumzia sasa ujenzi huu, labda pengine mmeupanga labda kuanzia mwaka gani au pengine kuanzia mwezi gani, ili tuweze kuona kitu fulani kinatendeka katika maeneo haya ya uwanja wa ndege?
Ni kwamba tarehe na mwezi siwezi kutaja, lakini ni kwamba kwa taratibu zilizopo ambazo zinaendelea ni kwamba uwanja karibuni utaanza, na taratibu zitakapokamilika, lini utaanza, tarehe ngapi na mwezi wa ngapi, basi kwa sababu mpo na kazi yenu ni kwa ajili ya kuhabarisha umma, basi tutawafikia na kuwajulisha kwamba tarehe fulani tutaanza. Lakini kwa hakika uliopo ni kwamba taratibu zinaelekea kukamilika na uwanja utaanza mapema.
Naam, shukrani sana Mheshimiwa diwani. Labda nikuulize pengine wewe ni kiongozi katika maeneo haya ya uwanja wa ndege, labda pengine hapa eneo lililopo maalum kabisa kwa ajili ya utengenezwaji wa uwanja wa ndege, labda pengine mwitikio au pengine mwitikio wa wakazi wa hapa maeneo ambapo mmetenga maalum kwa ajili ya utengenezwaji wa uwanja wa ndege ukoje?
Mwamko ni mzuri, mwamko ni mzuri mwandishi wa habari, ndio maana utaona kwamba hata kabla ya process nzima za serikali kuanza, wananchi wenyewe waliunda grupu lao ambao liliitwa ni grupu la ujenzi. Wakaanza kuchangishana mafuta kwa ahadi kwamba mimi nitatoa lita 1000, mimi nitatoa 50, mimi nitatoa 20, mimi nitatoa 10, kwa kila mtu kwa jinsi alivyowiwa na uwanja. Kwa hivyo mwamko ni mkubwa na hamasa ni kubwa kwa kweli, na wananchi wana uhitaji, kwa sababu kama unavyojua kwamba 75% ya mbuga na hifadhi yetu inamilikiwa na halmashauri ya wilaya Serengeti, kwa maana ya wilaya nzima ya Serengeti. Kwa hivyo wananchi wa Serengeti na wananchi wa kata uwanja wa ndege wana ufahamu umuhimu wa uwanja huu pindi utakapokamilika.
Naam, shukrani sana Mheshimiwa diwani kata ya uwanja wa ndege. Amezungumza vyema, lakini pia mwitikio ni mkubwa wa wakazi wa maeneo haya ya uwanja wa ndege. Huu ndio uwanja wa ndege kama unavyoona, eneo ni tambarare, eneo limewekwa rasmi. Muda sio mrefu ndege zinaanza kushuka hapa kutokea maeneo tofauti tofauti. Na hapa nimezungumza na Mheshimiwa diwani wa kata maalum kata hii ambapo tupo. Kwa amezungumza yaliyo kweli, lakini pia ameweka wazi kabisa kwamba mkakati upo na kazi inaendelea. Labda nirudi kwako Mheshimiwa diwani, pengine nje, labda unaizungumzaje kata yako pengine na uongozi mzima wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kata yangu kama nilivyoeleza awali, Sisi tunapiga kazi, yaani kwa kauli ya mama ni kwamba kazi inaendelea. Mwandishi wa habari, kazi inaendelea, tunapiga kazi, na ninachokishukuru kikubwa ni mpongeze Mheshimiwa Rais kwamba katika uteuzi wake ametuletea viongozi wa ngazi ya wilaya na mkoa wa ambao wanapiga kazi vizuri. Ukiangalia mkuu wetu wa wilaya Dr. Vincent Mashinji anafanya kazi kubwa kubwa kabisa. Utamuona leo yuko kijiji hiki, yuko kata hii, anazunguka anatafuta miradi. Hivi karibuni unaona kuna kampuni zimeingia hapa, kampuni ya pilipili, kampuni ya zao la tumbaku, kampuni ya zao la alizeti. Zote hizo ni jitihada. Mkuu wa wilaya anapambana huku na huku kuangalia wananchi wa wilaya Serengeti wanakuwa na kipato cha kuweza kuchangia maendeleo yao. Lakini vile vile mkuu wetu wa wilaya na mkurugenzi wetu unaona ni mtu ambaye yuko bize muda wote, yuko bize muda wote na shughuli za maendeleo. Sasa nafikiri tunakwenda kuamka kwa hali mpya, tunakwenda kufanya kazi kwa bidii na kazi iendelee. Kwa hivyo tunafanya kazi vizuri kabisa.
Naam, shukrani sana Mheshimiwa diwani kata ya uwanja wa ndege. Naam, hii ni Serengeti TV na serengetitv.com. Ni machache tu ambayo tumekujuza hii leo katika maeneo haya ya uwanja wa ndege. Tutaendelea kukujuza mengi hatua kwa hatua, tambo kwa tambo. Kitakachokuwa kinajiri katika maeneo haya ni Serengeti TV tu tutakujuza. Hii ni moja ya kituo cha habari ambacho kinakujuza mengi kabisa, maana lengo letu ni kukuhabarisha na kukuburudisha. Mimi ni Prince Emma, nyuma ya kamera ni Mr. Janad Beka Meherzadi ambaye nilikuwa naye hapa katika uwanja wa ndege. Tumesafiri kwa mbali mrefu mpaka maeneo haya ya uwanja wa ndege. Lengo wewe uweze kuyafahamu yanayoendelea kujiri wilayani Serengeti. Tukutakie siku njema na bye bye.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.